Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Umeme ni kazi mpya msanii kutokea 254 nchini Kenya, Wepo, ikiwa ni kazi yake kwanza kwa mwaka wa 2023 kuiachia kutokea kwenye library ya kimuziki wake, lakini pia ikiwa ni kazi ambayo imefuatia baada ya You single ambayo alifunga nayo kwa mwaka wa 2022 akiwa amemshirikisha msanii Gucci kutokea nchini Nigeria. So kazi hii bado ni mbichi kabisa ya Umeme na ni kazi ambayo hajamshirikisha msanii yoyote zaidi ya mwenyewe, na imetoka audio pamoja na video, na ni single ambayo utayarishaji upande wa audio imetayarishwa na watayarishaji wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, Kimambo pamoja na Lizo Classic, na hii sio mara ya kwanza kuwepo kufanya kazi na watayarishaji wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, lichokuwa ulikuwa ni muda mrefu kidogo umepita tangu zile kazi ambazo alikuwa ameshirikiana na Nandy Njiwa pamoja na Hallelujah. So kazi mapokezi yake yamekuwa ni positive and kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kujitapa kiasi cha fedha ambacho ameweza kukitumia upande wa utayarishaji kwa audio pamoja na video, ambapo alishare taarifa hii. Single ya Umeme imenikosti upande wa utayarishaji wa audio pamoja na video. Audio nimetumia takriban dola 5,500 kutokana na kwamba ni watu wengi sana ambao wameweza kuhusika upande wa utayarishaji, na kisha kusema kwamba upande wa visual and video ametumia dola 23,000, na hii ni kutokana na gharama kubwa ya vifaa ambavyo walivitumia upande wa video. Dola 5,500 kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 12 na laki nane, lakini dola 23,000 hiki ni kiasi cha fedha takriban milioni 53 na laki sita, so ukijumuisha ni takriban kiasi cha fedha milioni 67. Hiki ni kiasi cha fedha ambacho msanii Wepo amedai kukitumia kwenye kazi moja tu muziki upande wa audio pamoja na video. Lichokuwa kwenye comments kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, wengi wakisema kwamba uimbaji wake ni ule ule, na wengine wakisema ni kazi ambayo ni nzuri, yani benga itatembea, na wengine wakisema kwamba kwa maudhui yale yale ya muziki wake hawezi kuvuka boda, lakini wengine pia wakimpongeza kutokana na ubora na uzuri wa video pamoja na audio. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho amekisema msanii Wepo, ambaye kuna baadhi ya watu pia wakasema kwamba huenda amehitaji hiyo gharama kama sehemu ya stand ama aweze kuzungumziwa au watu waweze kuizingatia video ama kazi kwa ujumla ili iwe rahisi kuifuatilia zaidi. Shusha comment yako hapa ni SnS Management.